Mzuri uliopo nyumbani, ulioko popote pale ambapo unafuatilia masomo yetu Kids Online Church kutoka hapa Iringa Central Church, na leo tunakuletea tena somo zuri ambalo ukijifunza litakupa faida kwenye maisha yako, mtoto mzuri. Sasa katika somo letu la leo linaloitwa Linda Moyo. Wow! Unaweza ukajiuliza, linda moyo? Linda moyo? Je, unaweza ukaniambia moyo ni kitu gani? Aha, ndio, najua unafahamu. Moyo ni ogani muhimu sana katika mwili wa mwanadamu ambao unafanya kazi ya kusukuma damu mwilini. Ndio, na katika Biblia sasa tunajifunza kuhusu moyo. Je, ni moyo gani? Ni moyo huu ambao unafanya kazi ya kusukuma damu mwilini? Au moyo gani? Nitakwenda kukuelewesha na utakwenda kuwa mtoto mzuri ambaye Yesu anampenda. Basi katika Biblia kitabu cha Mithali mlango wa 4 mstari wa 23, neno la Mungu linasema hivi: linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Biblia inavyosema linda moyo wako, je, inazungumzia moyo huu ulioko hapa kushoto kwako ambao unaujua? Hebu jaribu kushika hapa kushoto kwako. Yes, unaona kuna kitu kinadunda dunda. Huo ni moyo unadunda, unajitahidi kupeleka damu mwilini. Lakini Biblia sasa haizungumzii moyo huo. Moyo huu wa mwanadamu ambao Biblia inazungumzia ni utu wa ndani wa mwanadamu ambao umebeba fikra, hisia na maamuzi. Ndiyo, tumesoma kwamba linda moyo wako kuliko yote uyalindayo. Ikiwa ina maana gani? Ikiwa ina maana kwamba unalinda utu wako wa ndani, linda fikra zako, hisia zako na maamuzi yako. Na tunakwenda kuona sasa moyo huu ambao Biblia inauzungumzia una nini ndani yake. Tusome katika kitabu cha Marko mlango wa 7 mstari wa 21. Neno la Mungu linasema hivi: kwa maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya, uasherati, wivu, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi, upumbavu. Hivyo ni vitu vibaya vyote vinakaa katika moyo wa mwanadamu. Umeona sasa, kumbe si moyo ule unaosukuma damu, lakini ni zile hisia, fikra na maamuzi ya mwanadamu ndiyo ambayo yanabeba vitu hivyo vibaya. Je, fikra zako mtoto mzuri au mawazo yako mtoto mzuri yamebeba tabia mbaya? Yamebeba tabia za ugomvi? Yamebeba tabia chafu ambazo mzazi hapendi? Yamebeba tabia mbaya ambazo Bwana Yesu hazipendi? Na kumbuka hapo hapo Biblia imesema kwamba linda moyo wako kuliko yote uyalindayo. Biblia ilivyosema kuliko yote uyalindayo, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba huu utu wa ndani, fikra, mawazo na maamuzi ya mtu ni ya muhimu sana kulinda yasiweze kuingiliwa na mambo mabaya. Ndiyo, inawezekana huwa unalinda vizuri sana begi lako la shuleni ili usipoteze madaftari. Ndiyo, inawezekana nyumbani unalinda nguo zako vizuri sana ili zisije zikachafuka. Ndiyo. Kwa nini unavilinda? Kwa sababu ni vya muhimu. Lakini kumbuka Mungu anasema kwamba linda moyo wako kuliko yote, kuliko yote. Maana yake ni kwamba utu wako wa ndani ni wa muhimu sana.
Ulinzi ni kitu cha muhimu sana. Ndio maana ulinzi ambao anapewa rais wa nchi ni ulinzi mkubwa sana kuliko hata mbunge. Kwa nini? Kwa sababu rais ni mtu wa muhimu sana katika nchi, ana walinzi wengi na wengine unaweza usiwaone, lakini hiyo yote ni kwa ajili ya kuimarisha ulinzi. Na Mungu anasema linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo. Kwa nini? Kwa sababu ndiko zitokako chemichemi za uzima. Oh, uzima huu unatoka katika utu wa ndani kabisa wa mtoto. Je, utu wako wa ndani kuna vitu gani? Je, kuna matusi? Je, kuna ugomvi? Kuna wizi? Au kuna tabia mbaya? Je, huwa unamfanyia hivi mzazi? Je, huwa unamfanyia mwenzako mdomo hivi? Tabia mbaya sana. Je, unayo hiyo tabia mbaya? Sidhani, lakini kama unayo tabia hiyo, leo Yesu atakwenda kutusamehe kabisa. Aha, mtoto mzuri, moyo wako sasa unaulinda kwa njia zifuatazo. Moyo wako unaulinda kwa njia ya maombi, unaulinda kwa njia ya kwenda ibadani, unaulinda pia kwa kusoma neno la Mungu. Ndiyo, linakaa ndani yako. Lakini pia mtoto mzuri unatakiwa kulinda moyo wako kwa kuwa na marafiki wazuri. Ndiyo, kaa mbali na marafiki wabaya. Ukiwa pale shuleni, ukiona mtoto fulani hafai kuwa rafiki yako, ana tabia mbaya mbaya, kaa mbali naye. Ukiona wanacheza michezo mibaya, kaa mbali nao. Watoto wenye tabia mbaya watakuambukiza na wewe tabia mbaya. Lakini pia linda moyo wako kwa vitu unavyovitazama, mtoto mzuri. Ndiyo, watoto mnapenda sana kutazama katuni. Unajua sio kila katuni ambazo zinafaa. Ndiyo, lakini si katuni tu, hata vitu vingine. Si vitu vyote vya kutazama kwenye TV vinafaa. Kuna vitu ambavyo vinaoneshwa ni vichafu sana, lakini wewe ukiona kitu hicho ni kichafu, unaachana nacho, unakaa mbali nacho. Kwa nini? Kwa sababu utu wako wa ndani utaharibiwa. Ukitazama vitu hivyo utakuwa haujalinda utu wako wa ndani. Aha, huu ni mfano wa moyo, ni umbo la moyo. Ukitazama moyo huu, ukiutazama moyo huu ni mchafu sana. Kwa kweli ni moyo mchafu sana. Ukitazama moyo huu, ndani yake kuna wizi, ndani yake kuna uongo, kuna matusi, kuna kiburi. Moyo huu ni mchafu sana. Kwa kweli hata mimi sipendi kuwa na moyo kama huu. Lakini pamoja na huu uchafu, ukiwa unasoma neno la Mungu, Mungu anakusafisha. Ukiwa unaomba na kwenda ibadani, Mungu anakusafisha na kukutakasa. Ndiyo, anakutakasa kabisa. Ukiwa unamuomba Bwana Yesu, unasema Bwana Yesu nisamehe, nilikukosea. Yesu anaanza kukusafisha. Anauharibu kabisa moyo mbaya na mchafu. Anauharibu kabisa. Anauharibu kabisa moyo mchafu. Anauharibu kabisa kwa sababu haukufai wewe mtoto mzuri. Anauharibu kabisa huu moyo mchafu. Unamuomba Bwana Yesu, unasema Bwana Yesu nitakase, nisafishe. Yesu anakutakasa. Yesu anakusafisha kabisa. Anatakasa kabisa moyo wako, anaondoa vitu vyote vilivyo vichafu kwenye moyo wako, anaondoa vitu vyote. Unavyopiga magoti na kumuomba Mungu, unavyoenda ibadani, bidii ya kwenda ibadani, unaenda ibadani kila siku, hauchelewi. Yesu anakusafisha kwa sababu unakuwa unampenda Mungu. Oh, moyo mchafu unakuwa unasafishwa. Yesu anauharibu kabisa moyo mchafu.
Unavyokuwa unasoma neno la Mungu, neno la Mungu linakutakasa. Kwa nini? Kwa sababu neno la Mungu linakaa kwa wingi ndani yako. Neno la Mungu linakaa moyoni mwako. Yesu anakusafisha kabisa kwa sababu unasoma neno lake. Unavyolisoma neno lake, Yesu anakufinyanga, anakufinyanga, anakufinyanga vizuri kabisa, anakufinyanga kwa sababu anakupenda mtoto mzuri, anakupenda mtoto mzuri. Unajua anakufinyanga kabisa, yani anakufinyanga, anakufinyanga kabisa, anakufinyanga kabisa, anakufinyanga. Yesu anapenda uwe mtoto msafi kabisa, anakufinyanga vizuri, anakufinyanga vizuri, anataka uwe mtoto msafi, mtoto ambaye unampendeza yeye. Yesu anataka uwe na moyo msafi kabisa. Unaendelea kusoma neno la Mungu, unaendelea kuomba, unaendelea kwenda ibadani kwa bidii, unaendelea kwenda ibadani kwa bidii. Yesu anakusafisha, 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 anakusamehe dhambi zako, anausafisha moyo wako, anausafisha moyo wako kabisa, anausafisha moyo wako kabisa, anausafisha moyo wako kabisa. Unakuja kuwa mweupe, unakuja kuwa msafi, moyo wako unakuja kuwa msafi kabisa. Unaona moyo huu umekuwa msafi sana. Umemuomba Mungu, ulikuwa unakwenda ibadani, ulikuwa unasoma neno lake, na Bwana Yesu amekutakasa. Wow! Umefurahia moyo msafi sasa? Ndiyo, hata mimi nimeufurahia. Na sasa hivi ninakuletea wimbo mzuri sana ambao unahusiana na Linda Moyo. Hiyo tunaimba hivi: Li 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 li, linda moyo kwa maombi, ibada, neno la Mungu. Okay, li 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 li, linda moyo kwa maombi, ibada, neno la Mungu. Okay, li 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 li, linda moyo kwa maombi, ibada, neno la Mungu. Okay, li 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 li, linda moyo kwa maombi, ibada, neno la Mungu. Okay. Li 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 li, linda moyo kwa maombi, ibada, neno la Mungu. Okay. Okay, mtoto mzuri, nitapenda nikuulize maswali machache, na maswali haya mahali pa kuyajibia utayajibia hapo chini kwenye comment. Chini ya hiyo simu yako utaona sehemu ya comment, basi utaandika majibu yake. Kama ni swali namba 1 utaandika namba 1, alafu utaweka lile jibu pale na tutayaona majibu yako. Swali namba 1. Je, ni nini maana ya moyo wa mwanadamu kibiblia? Ndio. Swali namba 2, nitajie njia ambazo zinatumika kulinda moyo wako ambazo tumejifunza kwenye somo letu la leo. Mtoto mzuri ambaye umefuatilia somo hili, Mungu akubariki sana. Na ndugu mzazi ambaye unaendelea kumwezesha mtoto kupata masomo haya, Mungu akubariki sana. Ninakusisitiza zaidi na zaidi, mzazi, endelea kumsaidia mwanao kuweza kupata masomo haya, kuyafuatilia masomo haya hapa hapa kanisa la TAG Iringa Central Church kwa mchungaji Rafaeli Kitine. Ni mchungaji ambaye ameweka mlango wazi kwa ajili ya watoto wote kuweza kupata masomo haya kwa ajili ya kuimarisha imani yao, wakue wakiwa wanampendeza Mungu. Hivyo basi, fursa hii ewe mzazi, naomba uitumie vizuri kwa ajili ya manufaa ya mtoto wako, na usisahau kusubscribe ili uwe unaendelea kupata masomo haya yanapotoka mara kwa mara. Na muda huu basi nitapenda kukuombea mtoto mzuri mahali hapo ulipo. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya mtoto huyu mzuri ambaye amefuatilia somo hili la Linda Moyo. Bwana Yesu, msaidie mtoto huyu Kile alichokisikia ikawe ni mbegu katika maisha yake, akakue akikupendeza wewe, akakue akitendea kazi kwa ajili ya kumuimarisha maisha yake kiroho. Asiyaache mafundisho haya yakamsaidie hata atakapokuwa mzee. Bwana Yesu, saidia mtoto huyu, mwezeshe na muimarishe katika jina la Yesu Kristo, amen. Halo mtoto mzuri, mpaka kufikia hapa sasa tumefika mwisho wa somo letu, na ninapenda kukuaga mtoto mzuri. Bye bye.